Rais Masoud Pezeshkian wa Iran anasema kwamba Urusi inaiunga mkono Iran katika suala la urutubishaji wa uranium. Rais huyo wa Iran Masoud Pezeshkian, ambaye amezungumza kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin, amesema kwamba ni wakati ambapo wanaishukuru katika kuunga mkono kikamilifu katika suala la urutubishaji wa uranium, tofauti na mataifa mengine ambayo yanaitaka Iran kuachana na mpango wake wa nyuklia. Rais huyo Masoud Pezeshkian, ambaye Jumatatu alizungumza kwa simu na Vladimir Putin wa Urusi, alimweleza kuwa Teheran haijawahi kutaka kumiliki wala haitafuti silaha za nyuklia, na amesisitiza msimamo wa muda mrefu wa Iran kuhusu mpango wake wa nyuklia. Bwana Pezeshkian amemshukuru Rais Putin kutokana na namna ambavyo anaunga mkono haki ya watu wa Iran ya urutubishaji wa madini ya urani na kusema sera ya nyuklia ya nchi hiyo inatokana na misingi ya kidini na kiulinzi. Iran haijawahi kutaka kumiliki, haitaki na wala haina lengo la kuunda silaha za nyuklia kwa kuzingatia imani na doctrine yake ya kiulinzi, anasema rais huyo wa Iran Masoud Pezeshkian. Katika mazungumzo hayo ya simu, Rais Vladimir Putin wa Urusi ameelezea uhusiano wa nchi yake na Iran kuwa upo imara na unaimarika kadri siku zinavyozidi kusonga, na katika suala la biashara kati ya pande hizo mbili imezidi kuongezeka kwa asilimia 11 katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, na kwamba ushirikiano wa Moscow na Teheran katika miradi mikubwa ukiwemo mradi wa ujenzi wa reli ya Rashti Astara unapiga hatua kubwa. Putin pia alimweleza Pezeshkian kuhusu mazungumzo yake ya hivi karibuni na rais wa Marekani Donald Trump huko Alaska. Na rais wa Urusi amesema majadiliano yake na Trump yalijikita katika kadhia ya Ukraine na kwamba matokeo mazuri yamepatikana ambayo yanaweza kusaidia kutatua mzozo huo iwapo yatatekelezwa. Rais Masoud Pezeshkian wa Iran pia amesema kwamba Rais Putin ameahidi ataonyesha ushirika wake wa dhati katika suala zima la urutubishaji wa urani ambao umeingia katika mzozo na nchi za kimagharibi, hasa mataifa ya Ulaya yanayojiita E3 ambayo ni Ujerumani, Ufaransa pamoja na Uingereza, yakiungana na Marekani ambayo imetishia mara kwa mara kwamba itafanya shambulizi kwa Iran. Hata hivyo, Masoud Pezeshkian, rais wa Iran, amesema taifa hilo lipo tayari kwa ajili ya mapambano wakati wowote ikiwa Marekani na Israel zitaamua kuingia kijeshi kwa mara nyingine tena, na amesema lazima watashinda, huku akipewa moyo na rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba atasimama imara juu ya suala hilo. Rais Masoud Pezeshkian amesema wanaishukuru sana Urusi kutokana na ushirika ambao inauonyesha kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Uhusiano huo ni wa muda mrefu sasa. Tangu mwaka 2023 uhusiano huu ulianza kukua baada ya Urusi kuanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine, ambapo baadhi ya silaha ambazo zimetumiwa na Urusi zimetoka huko Iran, na inadaiwa kwamba ni Iran ambayo imetoa mchango mkubwa katika vita hivyo kwa kupitia silaha. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utajua mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.